Ni ipi historia ya Watutsi? Wapi walitoka? Watutsi ni jamii ya watu ndogo sana ambao wanaishi kule Rwanda. Utawaona wakiwa na mionekano yenye ngozi laini, meno meupe, nywele nyingi, pua ndogo nzuri na visura vyao vizuri sana, na wasichana wao wazuri sana. Hao ndo Watutsi wa Afrika wenzetu. Kiasili ili ni kundi la watu dogo ambao lilitokea kule Ethiopia, kisha wakaenda kuweka makazi katika ardhi ile ya Rwanda. Na wakakuta pale kuna kabila la Watwa, wao walikuwa ni wafugaji, kabila la watu dogo wafugaji. Lakini pia wakakuta kuna kabila la watu wengi pale ambao wanaitwa Wahutu, wao walikuwa wakulima. Kwa hiyo Watutsi walipofika pale, wao wakaanza kuwa wafugaji. Hatimaye mifugo ikazaana na wakawa matajiri. Wakaanza kushirikiana na Wahutu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hata tamaduni zao zikaanza kuwa ni tamaduni moja. Baada ya hapo akaingia mkoloni na kuanza kuwagombanisha, kuonyesha upendeleo upande mmoja na wengine kutowapendelea na kuwagombanisha, na mpaka anawapa uhuru. Mkoloni aliwapa uhuru kwa kuwagombanisha, kwa kupendelea upande mmoja na upande mmoja kutokupendelea, na hii ikasababisha wakachukiana na kupigana wenyewe kwa wenyewe na kusababisha mauaji ya kimbari. Lakini sasa hivi hawa watu wanaishi kama ndugu, wanaishi vizuri, hawaishi kwa ukabila, wote wanajiita Wanyarwanda. Hawaonani tena kama hawa ni Watutsi, hawa ni Wahutu, wanaitwa wote Wanyarwanda. Apewe pongezi kiongozi wao aliyeweza kufanikisha hili, na ni kazi sana. Nasema ni kazi sana watu kuonana kama wote ni taifa moja na si kuonana kikabila, kwa sababu pembeni kuna Watusi pia katika nchi ya Kongo. Wapo ambao walienda kipindi ambacho kulikuwa kuna vita, lakini wapo ambao maeneo yao yaliingizwa ndani ya Kongo kipindi cha mkoloni anakata mipaka, kama ambavyo kuna maeneo ya Kongo ndani ya Rwanda kipindi ambacho mkoloni anakata mipaka. Kwa hiyo kuna kote kote kuna maeneo ya wenzao kote kote. Leo hii, kwa hiyo kuna watu wenye asili ya Ututsi lakini ni Wakongo kiuraia, wanalalamika, wanabaguliwa. Lakini pia ukisikia kauli za Wakongo wanakwambia Kongo ya Mkongomani, hawa si Wakongo, japo wana uraia na pasipoti za Kongo. Wanakwambia hawa si Wakongo, lakini pia wanakwambia hawa ni wa Ethiopia, walitokea Ethiopia. Ndio walitokea Ethiopia, lakini Ethiopia si Afrika, au Ethiopia ni Ulaya, au Ethiopia ni Asia? Kama tunaishi na Wahindi, kama tunaishi na Waarabu, kwa nini tusiishi na Mwafrika mwenzetu aliyetokea Afrika katika nchi ya Ethiopia? Kwa nini tusiishi naye? Kama tunaishi na Wahindi, Waarabu, Wazungu, kwa nini Mwafrika mwenzetu ambaye ametokea Ethiopia tusiishi naye? Ni ubaguzi wa hali ya juu. Mkibaguana siku zote nchi itakuwa haina amani, kwa sababu lazima kuna nguvu za nje zitakuja kuchochea mapigano, lakini pia kutakuwa hakuna uzalendo. Sisi wa Tanzania tuna jamii ya watu wanaitwa Wangoni. Hawa kihalisia walitoka Afrika ya Kusini, ni Wazulu, wakahamia pale Songea. Leo hii Songea ni ya Wangoni na Wangoni ni Waafrika, ni Watanzania wenzetu. Tena ukiwachokoza tunawapambania haswa, na wao pia leo hii ukimchokoza Mtanzania watampambania haswa. Tanzania ni nchi yao, kwao ni Tanzania. Hatuwezi kuwaambia nyie mlitoka Afrika ya Kusini. Kwanza Afrika Kusini ni Afrika. Kwa hiyo yoyote yule atakayetoka sehemu yoyote ile ya Afrika akaishi katika nchi yako kihalali, akawa na uraia wa nchi yako kihalali, huyu ni mwenzio, na sio kuanza kusema wewe ulitokaga sehemu fulani. Nchi nyingi watu wengi walitokaga sehemu fulani. Afrika ya Kusini wale pale leo hii wanaishi na watu wenye rangi nyeupe, wazungu. Tena waliwanyanyasa kwelikweli. Wazungu wa Afrika Kusini wana roho, walikuwa na roho mbaya, waliwanyanyasa wa Afrika Kusini kwelikweli. Lakini Nelson Mandela aliposhika nchi akasemaje? Tukiwafukuza hawa wanaenda wapi? Kwa sababu wamezaliwa hapa hapa, mababu zao wamezaliwa hapa hapa, walikuja zamani zamani sana. Hawa ni Waafrika wenzetu, hawa ni Waafrika Kusini, japo wana mionekano ya kizungu. Leo hii utamkuta mzungu anaitwa yeye ni Mwafrika Kusini. Tajiri namba moja duniani Elon Musk ni Mwafrika Kusini. Umeona? Anasema mimi ni Mwafrika, ni Mwafrika Kusini. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo, yani ubaguzi saa zingine haunaga maana. Ubaguzi unazidi tu kuleta machafuko. Alafu siku zote dhambi ya kujitenga huwa haiishi. Alituambia sisi rais wetu wa kwanza Julius Nyerere, Mungu amlaze pema huko alipo. Leo hii ukisha au nao wabagua wakiondoka, mnaanza kubaguana wenyewe kwa wenyewe. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini pia mnakuwa mnatisha majirani wengine kwamba ah, mbona wana ubaguzi. Afrika ni ya Mwafrika, haijalishi Mwafrika katoka wapi, kama ana uraia wa hiyo nchi, huyo ni wa kwenu.